Wakati haujachukua hatua ya imani, Mungu hakujangi. Niambie, kama huyu Jacob angekaa hapo aseme niliota, na kwa sababu niliota, Mungu atafanya au kondoo wenye nataka wakuwe hivi penye nataka, wangekuja? They will not have come. Angekaa miaka yake yote akitumikishwa na Laban na atoke huko mikono tupu, na tena mwishowe akuje kufukuzwa, aambiwe enda, hata you have become too much. Nimekupatia wake, umepata watoto hapa, bado nakulishia, so shika njia uende kwenu. Na angeenda nini? Mikono tupu. But he knew how to take it by force. Akaichukua kwa lazima, akasema let me apply foolishness, inaitwa ujinga. The Bible says the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but it's the power of God unto us who are getting saved. Praise the name of the Lord. Na Biblia ikasema ya kwamba it is the will of God for him to give us the kingdom. Ni mapenzi ya Mungu wewe kukupatia kile ambacho umemuomba, kile ambacho umeona kwa ndoto na kile ambacho unataka. But the ball does not stop with praying. Prayer is just to some end. Kuna mahali maombi inakufikisha, lakini kuna mahali ambapo mtu anafika achukue nini? Hatua. Biblia inaongea kuhusu wakoma wanne. Wakoma walikaa pale siku nyingi na kukawa kuna vita, yani wamezingirwa, hawawezi toka nje na hawawezi rudi huko because they were separated from the other people. Lakini kuna mahali walifika wakasema, hapana, sasa tukiendelea na kukaa bado tutakufa. Tukienda watatuua, ndio wanaweza kutuua ama wanaweza kutuhurumia, lakini tukiendelea na kukaa hapa tutafanya nini? Tutakufa, kwa sababu hakuna mtu anatupatia chakula. So what are we going to do? We have to take it by force. Wakasema sasa wacha tuende, and they advanced. Wakaanza kwenda kwa camp ya Syrians, wakashika njia, na Biblia inasema when they were going the Lord increased their steps, na wakasikika kama a big army. Assyrians wakasikia hao ni watu wengi, they have been hired from all over, wakuje kupigana nasi. So wakati walifika kwa hiyo kampu walipata nini? Walipata watu washatoroka, and they got everything everywhere. Wakaokoa wana wa Israeli, and they were what? They were lepers. Bwana Yesu asifiwe. So it doesn't matter where you are right now. Haijalishi ni nini chenye kimekufanya usiendelee kutoka penye uko. What God is waiting for is for you to be offensive. I said offensive. Praise the name of the Lord. You don't wait for the devil to attack so that you can defend. You advance to the camp of the enemy.